الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان من العدم إلى الوجود، وأسبغ عليه نعمه ظاهرة وباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، أشرف الأنبياء والمرسلين، قولا وعملا وصلة وبرا، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi mwalimu wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema wale ambao kwamba wametangulia katika uchaji Mungu, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa mtu hayuko tayari kulivaa vazi la uchamungu, taqallaba uryanan walau kana kasia, atageuka kuwa uchi mtu huyu ambaye hajakuwa tayari kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama amevaa mavazi. Wa khairu libasi al-abdi ta'atu rabbih, na vazi bora kwa mwanadamu ama kwa mja ni kile kitendo cha kumcha Mola wake. Akishakuwa mwanadamu anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu kama huyu amevaa vazi bora. Wala khairan liman kana lillahi asiya, wala hakuna khairi yoyote kwa yule ambaye kwamba atakuwa tabia yake, maisha yake ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yana maana gani maneno haya? Leo Muislamu anaweza akaadaika na kughurika kwa kuwaona makafiri wananeemeka kwa neema za dunia. Muislamu akaona sisi tunasali, sisi tunafunga, wallahi tunaleta istighfar, walakin al-umuru tadhiq, lakini bado mambo yanatukaza kweli kweli, dunia imekuwa ngumu, maisha yameharibika. Akaona hata hii swala pia tunapoteza muda. Bwana mmoja akitueleza kisa chake, kukaribia kujitia katika udevil worshiper kwa sababu ya uchumi ulipodorora kwenye maisha yake baada alipokuwa na senti nyingi. Anatuambia ustadhi, nishaenda mpaka Tanzania kwa hawa jamaa wa kuabudu shetani, lakini wakaniambia tunakupa wiki moja, nenda ukafikirie. Yaani wao wenyewe washakufuru, lakini pia wanamhurumia, wanamwambia nenda ukafikirie, alafu rudi. Karudi ndani ya Mombasa hapa, akaenda tena kwa ofisi zao ndani ya mji wa Mombasa, nao pia akamwambia nenda ukafikirie. Mpaka mwisho ustadhi, nikaenda nikaombewa. Kwa hivyo aliposema mshairi huyu ya kwamba wala khairan liman kana lillahi asia, hakuna kheri yoyote kwa yule mwanadamu ambaye atakuwa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama anatembea na gari kubwa, hata kama ana nyumba kubwa, hata kama ana ardhi kubwa, huyu hana kheri yoyote, kwa sababu hayatan fania, yote hayo ni maisha mafupi ambayo yatakwenda kukwisha kwa mara moja.
Maudhui yetu ya leo ikiwa itafuatana pamoja na maudhui ambayo nitangulia kuizungumzia hapa, hayatul muslim, ahamiyatul waqt fi hayati muslim. Nilikuja kuzungumzia umuhimu wa wakati katika maisha ya Muislamu. Maudhui hiyo nitaambatanisha na rihlatul khulud, safari ya milele. Baada ya maisha haya ambayo leo sisi tunaishi ya panda shuka za hapa na pale, tukumbuke ya kwamba hunaka rihlatul khulud, ya kwamba ipo safari ya milele la auda fi, ambayo ukishasafiri safari hii hakuna kurudi tena. Safari hiyo ndiyo ambayo tunaenda kuizungumzia katika khutba hizi ambazo kwamba tutakuwa nazo kwa wiki hizi ambazo ziko mbele yetu tukiwa tuko hai. Rihlatul khulud tariqun ila aljannati au an-nar. Safari hii ya milele ni barabara tosha na ndiyo njia pekee ya kutufikisha sisi hapa na walioko katika mgongo huu wa ardhi, ema tuingie peponi ama tukaende kuingia motoni. Naudhu billahi minan nar. Mwenyezi Mungu atulinde kutokamana na moto wake. Rihlatul khulud, maisha au safari ya milele ni safari ambayo ni ya kipekee kabisa, kwa sababu safari hii stendi zake ni mbili. Stendi zake ni mbili pekee, ima ukashukie ndani ya janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama uende ukashukie katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa sehemu ni mbili za kushukia, kunahitajia mwanadamu Muislamu azingatie umri wake vilivyo na aifikirie safari hiyo kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akishakuwa Muislamu ashafahamu ya kwamba ipo safari ya milele, anatakiwa ashikamane na yale ambayo kwamba ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'an katika suratu Adh-Dhariyat aya ya 56 pamoja na aya ya 57, Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kusudio la sisi kuletwa hapa duniani, anatuonyesha malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwaumba wanadamu na majini, na akishakuwa ametuonyesha malengo hayo na makusudio yake, bimaana inatakiwa Muislamu ajiandae kwa ajili ya safari ya milele. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwa nimewaumba majini na wanadamu kwa lengo tofauti, isipokuwa lengo lenyewe ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuwahidun, wanipokeshe mimi Mola wao. Ma uridu minhum min rizqin, kwani mimi sitaki kwao wao kulishwa, sihitaji chochote kutoka kwao katika chakula, wala sihitaji chochote wao eti waende mbio kwa ajili ya ulimwengu, bali Mwenyezi Mungu huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, yeye ndiye ambaye kazi yake ni kuleta riziki. Kwa hiyo Muislamu atafute sababu muafaka ya kumpatia maisha, kisha amwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala aibariki kazi yake, yeye abakie kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tajhizan lirihlatul khulud, ili apate kujiandaa vizuri kwa safari ya milele. Malengo ya kumpatia Mola wakati wetu, Na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Malengo hayo ni kwa sababu ya kujiandaa kwa safari ambayo ni ya milele, tukishasafiri haturudi. Rawa al-Imam Ahmad, amepokea hadithi Imam Ahmad kutoka kwa Waki'i wa Abi Muawiya an al-A'mash an Salam bin Sharahbil. Ibn Sharahbil anasema sami'tu, nilimsikia Habbatun wa Sawain, nilimsikia huyu bwana anaitwa Habbatun mwenzake akiwa pamoja na Sawain Ibn Khalid yaqulani, niliwasikia mabwana hawa wawili wakisema ataina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hawa mabwana wanasema tulimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa ya'malu amalan, wakati huu tukimfikia Mtume alikuwa anafanya kazi. Mtume alikuwa busy na kazi fulani anashughulika. Au yabni binaan, au tulimpata Mtume anajenga jengo. Waqala Abu Muawiya, Abu Muawiya akasema yasluhu shay'an fa'ana ya Rasulullah, je, kuna lolote tunaweza kusaidia katika kazi hii? Je, kuna jambo lolote ya Rasulullah tunaweza tia mkono wetu hapa sisi? Falamma faragha daa lana, Abu Muawiya anasema tulipomaliza kazi pamoja na Mtume kumsaidia, Mtume akatuombea dua. Waqal, kisha Mtume akasema, akatuambia la tayasa min arrizq, enyi masahaba zangu, ewe Abu Muawiya, usikate tamaa kabisa na swala zima la riziki, kwa sababu hilo ndilo babaiko kubwa la walimwengu. Watu roho zinatamba kwa sababu ya masaili ya riziki. Wasaya aladhima, wasia mkubwa Mtume anawaambia masahaba zake, la tayasa min arrizq, usikae duniani hapa ukakata tamaa na riziki. Ma tahassasat ru'usukuma, sala ambalo linazuka vichwa vyenu. Kila mmoja anapanga mipango mikubwa mpaka anakosa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal insana, kwa sababu enyi masahaba zangu, hakika ya mwanadamu taliduhu ummuhu, anazaliwa na mama yake. Kila mwanadamu anapozaliwa na mama yake, ahmara laisa alayhi qishratun, anazaliwa mweupe mwekundu, hana chochote, ni yeye tu, hana pampers, hana underwear, hana babysitter, hana gari, wala hana ardhi yote anamiliki. Kwa hiyo ikiwa hali ni kama hiyo ya kwamba mwanadamu anazaliwa na mama yake hamiliki chochote duniani, la taiasa min arrizq, usikae umeduaa umekata tamaa na maisha. Tabia hii si ya Waislamu. Thumma yu'tihi Allah, baada ya kwamba mtoto huyu amezaliwa na mama yake hamiliki chochote duniani, kisha Mwenyezi Mungu anampa, wayarzuquhu, kisha Allah anamruzuku, anamiliki hiki, anamiliki kile, anapata watoto, anapata mali. Yote hii ni Allah subhanahu wa ta'ala anamwafikia mja wake. Kwa hiyo ikiwa jambo hili liko mikononi mwa Allah, wewe Muislamu usiwe akili yako imezama kwenye swala zima la milo, kwenye swala zima la maisha, bali bongo zetu ziumie namna gani tuifikia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani msafara wa Allah utatufikia sisi. Hapo ndio Muislamu apatwe na mawazo. Hapo sasa ndio watu wakae waulizane. Mtu akae nyumbani kwake, awakusanye wanawe pamoja, amuite na mama watoto pale karibu, awaulize ma taabuduna min ba'di, nyinyi wanangu, Na wewe mke wangu, mimi nikishakufa labda leo ama kesho, mutaabudu nini baada yangu? Maswali ya manabii haya wanawauliza watoto wao, ma taabuduna min ba'di, mutaabudu nini mimi nikishakufa? Watoto wanamwambia mzee wao, na'budu ilahaka, sisi jukumu kubwa ambalo ukishaondoka sisi hapa duniani tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, na huyo Mola tunamwabudu sisi ni yule Allah, Mola wa Ibrahim, Mola wa Ishaq na Ismail, ilahan wahida, Mola mmoja peke yake. Hiyo ndio mzee wa Kiislamu akae na mawazo yamemzunguka nyumbani kwake, anataka kujua familia yake taabudu nini. Hayo ndio mambo ambayo Waislamu wanatakiwa iwe inawazuka vichwa vyao kwa sababu ya maandalizi ya akhira. Mtume anawaambia masahaba zake, msikate tamaa na swala zima la riziki, wala msife moyo juu ya maisha haya, kwa sababu mwanadamu anazaliwa leo hamiliki chochote katika dunia. Thumma yu'tihi Allah, kisha Mwenyezi Mungu anampa sasa, wa yarzuquhu, Allah anamruzuku. Waqad wulida fi ba'd al-kutub al-ilahi, yamepokewa baadhi ya maneno kutoka kwenye vitabu vya mbinguni. Yaqulu Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika vitabu hivyo, Ibn Adama, e mwanadamu, khalaqtuka liibadati, kumbuka nilikuumba kwa ajili ya ibada yangu. Mwanadamu, pale ulipokumbuka kwamba mimi nilikuumba si kwa lingine, ni kwa sababu ya ibada yangu, fala talab, acha mchezo, usicheze, usilete maskhara kwenye jambo hili. Akisimulia Aisha radhiallahu anha ya kwamba Rasulullah ilipokuwa ikiadhiniwa adhani ya sala, akibadilika kana kama hamjui mtu ndani ya nyumba. Hata kama alikuwa anacheka, amefurahi, anatabasamu, anabadilika papo hapo, kaannahu la ya'rifuhu ahadu minna. Aisha anasema kana kwamba hakuna anayemjua ndani ya nyumba, wote ni wageni hawa, wote ni maadui. Watu kwanza wasali. Mzee wa Kiislamu, fajri imeadhiniwa, mama watoto wameswali, wanao wa kivulana umewashika mkono kwenda msikitini nao. Na je, binti zako umehakikisha wameamka wameswali kama alivyokuwa Mtume? Akisimulia Aisha kwamba Mtume alikuwa akibadilika. Yaani sala na ibada si mchezo. Leo ati mwanamke ameolewa kwa mahari ambayo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu bihi ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu, jambo ambalo linampelekea mwanamume kuwa bora kwa mkewe na cheo na usimamizi ni kwa yale mahari uliyompa. Kwa hiyo hakuna ati mbona mpaka utuone tumeswali. Yaani hizi swala mpaka utuone tumeswali, na basi nenda tukija tutaswali tuone. Sio hivyo. Na akileta mzao kwenye jambo hilo, Uthaymin, Ibn Uthaymin rahimahullah anasema idha kanat zawjatuka lam tusalli, mzee wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu, kaka wa Kiislamu, ikiwa mke wako hasali, fanasahtaha, ukamnasihi, ukamketisha nyumbani pale ndani ya rumu yenu, ukampatia darsa kamili juu ya ubora wa sala na umuhimu wake. Faabat, akakataa bado. Mwanachuoni huyo anasema falwajibu alaika an tufariqaha fa innaha kafira, wajibu wako mzee wa Kiislamu na ndugu yangu, huyu mwanamke mpige talaka yake kwa sababu ni kafiri. Sie bibi zetu tumewapatia talaka kwa sababu hii.
Kwa sababu itakapokuwa mwanamke wa kiumini anaishi na mwanamume asiyosali, na akumbuke kwamba mume huyo ni kafir, na ikiwa mwanamume wa Kiislamu anaishi na mwanamke hasali, akumbuke mke wake ni kafir. Allah anasema wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, msiwaoe wanawake wa kishirikina mpaka waamini. Akishakuwa na imani ataperform prayer, atasali. Akishakuwa na imani atamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika vitabu hivyo vya zamani ambavyo ni kutubu samawi anasema, ibn Adam, e mwanadamu, e mwanadamu, khalaqtuka lilibadati, makusudio ya kukuumba wewe ni ibada yangu. Fala tala, basi acha mchezo juu ya ibada hiyo. Watakafaltu birizqika, na mimi nikachukua dhamana ya kukuruzuku. Yani Allah amechukua dhamana ya kutupea sisi riziki popote tulipo, kwamba Allah ataturuzuku. Fala tatab, basi usitaabike, fanya mambo kwa mustawa, usitaabike. Leo mwanamume anataabika kupita mipaka, mpaka anapelekea pahali amechoka, ibada zinampita. Yeye anafahamu fika uwezo wake na nguvu yake ya maisha ni kuishi single room au double room, lakini anasukuma lazima uishi kwenye self 10,000 20, wakati yeye uwezo wake ni 6,000 kwa mwezi sawa kulipia nyumba. Inabidi mwanamume huyo ajifinye mpaka akose muda wa Mola wake kwa ajili ya kutafuta rent ya nyumba. Allah katika maneno yake anasema, watakafaltu birizqika fala tatab, sasa mimi nimechukua dhamana ya kukuruzuku mja wangu, usitaabike. Fatlubuni tajiduni, nitafute Mola wako popote ulipo utanipata. Fa in wajadtani wajadta kulla shay, ukishanikuta utapata kila kitu. Yaani niabudu mimi Mola wako, ukishaniabudu mambo yako yatakuwa pale ulipo. Wa in fataka fataka kulla shay, lakini ikiwa utanikosa mimi Mola wako, nawe umekosa kila kitu. Wa ana ahabbu ilaik min kulli shay, kisha mwanadamu kumbuka, mimi Mola wako ndiyo mpenzi wako zaidi ya kila kitu. Kumbuka mimi Mola wako ndiyo mpenzi wako zaidi ya chochote. Yaani Mwenyezi Mungu awe mbele zaidi ya kila kitu kwenye maisha yako Muislamu. Makusudio yake nini? Tajhizun lirihlatul khulud, kwa sababu ya kujiandaa Muislamu kwa safari ya milele ambayo akishasafiri safari hii hana tena kurudi nyumbani kwake. Ikiwa ni mke wako ama wangu atakaa ida, ataolewa, na watoto wako ama wangu watakuwa na baba wa kambo, tawan au karha. Ima jambo hili ulikubali ndani ya moyo wako ama ulichukie. Kwa hiyo ikiwa hali ni kama hiyo, yajibu alaina, inakuwa ni wajibu kwetu sasa kumpenda Mola na kumtanguliza mbele na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa makusudio ya kupata maisha milele yaliyokuwa mazuri. Wa hadha tasrihun, na mazungumzo haya yaliyotangulia, bi annahum khuliqu liibada. Sasa hapa anatakiwa Muislamu ajue fika ameletwa duniani kwa ajili ya ibada. Fahaqa alaihim al-i'tina'u bima khuliqu, sasa inakuwa ni wajibu kwa wao Waislamu kushikamana na yale makusudio walioumbiwa hapa duniani. Ni wajibu kwa Muislamu afahamu kwamba sasa ni lazima kwake kushikamana na yale makusudio ya Allah subhanahu Apuuzilie mbali machafuko na upuzi wa dunia, apuuzilie mambo ya dunia, aitazame akhira na iwe ndiyo kila kitu chake. Fa innaha daru nafad, kwa sababu ya dunia ni nyumba yenye kuisha. Umr maaduda, wakati uliopewa ndugu yangu na niliopewa mimi ni wa vipimo, miaka 40, 50, miaka 60, 70, na atakayepita 60 huyu ametuzwa, lakini umri tumehesabiwa tu. Sasa ikiwa umri umetuzwa na mimi tumetuzwa pamoja, inatakiwa umri huo tufahamu utakwisha, tufanyeni maandalizi. Wa markabu uburin la manzilu uburin, kisha tukumbuke kwamba hii dunia ni kipando ambacho kinatuvukisha kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio pahali pa kuishi milele. Falihadha kana aiqadhu min ahliha, kwa sababu hiyo walikuwa wale waliotangulia, waliokuwa macho hawana usingizi, waliokuwa waerevu, walioelimika, humul ubad, walikuwa ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqalu an-nas fiha, na wale waliokuwa na akili salama katika hii dunia, humu zuhad, ni wale walioipatia dunia mgongo wakaitazama akhira. Wadhalika qauluhu ta'ala, na kwa maneno haya yanasadikishwa na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatupigia mfano wa dunia ili Muislamu ajitayarishe kwa ajili ya akhira. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Yunus, innama mathalu alhayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa, hakika maisha haya ya dunia mfano wake ni kama maji yanayobubujika kutoka mbinguni, ni kama mfano wa mvua inayonyesha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatu al-ard, mvua hiyo ikaotesha mimea ya ardhi, ikaotesha mimea mbalimbali katika ardhi hii. Mimma yaakulu an-nas wal an'am, mimea ambayo wanakwenda kupata riziki ya chakula wanadamu pamoja na wanyama. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, na mvua hii inaponyesha mpaka ardhi ikachukua sasa pambo lake, mimea ikanawiri vizuri, mito ikajaa maji vizuri, matunda yakawa salama kabisa, yamekuwa green. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, watu wanaomiliki ardhi hiyo na mashamba hayo wakadhani kwenye nafsi zao kwamba sasa tumeipata dunia, sasa maisha yamenyooka, mambo yako sawa sawa. Mwenyezi Mungu anasema ataha amruna laylan au nahar, baada ya dunia ikishakuwa sasa imenawiri, kila mmoja akadhani kashikamata dunia, tunaileta amri yetu sasa, ima iwe ni usiku ama mchana. Faja'alnaha hasiban, kisha tunaigeuza ardhi hiyo hiyo iliyokuwa green kama iliyofyekwa, hakuna kitu tena. Sasa mwanadamu atakwenda mbio na dunia, ajenge nyumba yake, asomeshe wanawe, anunue gari, awe na kazi nzuri, mtoto apate kazi, mpaka aone sasa kwisha, bado nikae sasa nile pesa. Mwenyezi Mungu anamtuma malakul maut usiku ama mchana. Umeshachuma, umejimakini, sasa ukae upumzike. Allah subhanahu wa ta'ala anamleta malakul maut usiku ama mchana, anaitoa nafsi hiyo, anaitoa roho hiyo, anairejesha kwake. Hapa sasa watu wanashika midomo, Ndio hivyo. Mwenyezi Mungu anasema kaan lam taghna bil ams, tunamuondoa mja huyu na anasaulika kabisa kana kwamba hakuwepo jana.